Clear Vision TV, bridging ideas to reality.
Majina naitwa Liz Jasmine Kaseja Kabaka. Nimekuja hapa SIDO na nimemaliza mafunzo ya vipodozi na sabuni. Kwa kweli this has been a great experience. Yani kwangu mimi nimefunguliwa kwa vitu vingi sana kuliko nilivyotegemea. Nimeletwa hapa kwa ushawishi wa babu yangu ambaye alinipigia tu simu siku akaniambia kwamba twende kwenye mafunzo SIDO ya sabuni na vipodozi. Kwa kweli at first nilikuwa simuelewi, yani nilikuwa simuelewi like babu sijui nini, lakini nilipokuja hapa nimepata experience ya kitofauti, kitu ambacho ninaamini ya kwamba vijana wenzangu ambao hawajafika mahali hapa wamekikosa kwa namna ya kitofauti sana. Nimejifunza jinsi ya kutengeneza sabuni za vipande, sabuni za vyooni, yani vitu ambavyo nimeviona kuwa ni vitu vigumu ambavyo nimekuwa ninaona vinashindikana, lakini kwa kutumia SIDO nimekuja kugundua kwamba hata mimi mwenyewe ninaweza kuwa ni kampuni, I can become a great company in the future. Na mimi kama mhitimu wa kidato cha sita nimemaliza kidato cha sita mwaka huu. Kwa kweli yani ninawashauri vijana wenzangu vitu kama hivi visiwapite. SIDO imebadilisha maisha yangu katika namna ya kitofauti sana. Kwa kuwa tumefika hapa tumepokelewa kama wakurugenzi wa baadaye. Yani wametufundisha vitu ambavyo sikupata kujifunza nikiwa shuleni, lakini nimejifunza kwa kutumia SIDO. Sikupata kujifunza nikiwa shuleni, lakini kwa kutumia SIDO wamenipa ujasiri kwanza kuingia sokoni kama mjasiriamali, lakini wamenifungulia vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sivijui. Leo nimepata kujifunza juu ya viwango vya TBS, nimepata kujifunza juu ya UTT, uwekezaji, nimekuja kujifunza juu ya ukemia ukuu, mimi kuweza kudeal na vitu. Lakini pia nimekuja kugundua kwamba I can still become a great person bila kupitia masuala ya illegal ways. Yani bado ninaweza kuwa ni mwananchi mzuri, nikalipa kodi yangu, nikafanya vitu katika utaratibu mzuri na bado nikafanikiwa na nikafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi kama mshawishi ambaye nimetumika kama mshawishi wa vijana wenzangu, kwa kweli this course isiwapite, waweze kufika hapa SIDO nao wakafaidika kama mimi nilivyofaidika. Ninamshukuru Mungu sana kwa this opportunity sana sana sana, kwa maana ninaamini ya kwamba naenda kubadilisha maisha yangu.
Mimi naitwa Victorin Benedicto Adriano. Nilikuwa niko kwenye mafunzo. Kwa hiyo katika mafunzo nilichojifunza kuhusu alama za TBS, pia jinsi ya kuhifadhi zile chemical. Kwa hiyo kuna vitu baadhi nilikuwa sivielewi, lakini nimekuta jinsi semina ilivyokuwa na tunafundishwa na walimu mbalimbali. Kwa hiyo nikagundua kuwa nilikuwa na mapungufu. Kwa hiyo nikawa nimejifunza hivyo vitu na kuwa niko tayari kwenda kuvifanya kwa weledi na kwa uzuri zaidi.
Naitwa Pendo Msumba, naishi Mikocheni.
Hebu tuambie.
Nimefaidika vitu vingi sana kwa sababu kwanza nimejifunza vitu vingi. Kwa mfano, nilikuwa nanunua mafuta mtaani ya kujipaka mwilini au ya kupaka kichwani, lakini sasa hivi nina uwezo wa kutengeneza lotion yangu mwenyewe, nina uwezo wa kutengeneza sabuni yangu ya kufulia, ya kuogea, nina uwezo wa kutengeneza zile dawa za chooni mimi mwenyewe, nina uwezo wa kutengeneza zile sabuni za kusugulia tiles, lakini nina uwezo pia wa kutengeneza mafuta ya mgando ambayo ni ya kawaida na lakini yale ambayo yana dawa ndani yake, kama inaweza kumtibu mtu kama ana shida fulani ya ngozi. Lakini pia nimejifunza vitu mbalimbali, nimejifunza kuhusiana na mambo ya biashara, jinsi gani ya kupanga bei, jinsi gani ya kuingia sokoni, lakini nimejifunza pia namna ya umiliki na urasimishaji wa biashara, jinsi gani kwamba hata kama hizi ni vitu tulivyojifunzia vinatumia kemikali, kwa hiyo nitatakiwa kuwa na vibali, kwa mfano kibali cha mkemia mkuu wa serikali ambacho kitaniwezesha mimi sasa kwenda kununua materials za kutengeneza labda sabuni. Kawaida huwezi kuruhusiwa. Kwa hiyo nilikuwa sijui hicho kitu, lakini nimejifunza pia namna ya kusajili biashara yangu, kwamba nitasajili vipi BRELA, nitapata vipi ile kiwango cha ubora kutoka TBS na vitu vingine vingi sana sana. Kusema ukweli nimefaidika sana sana, yaani naona kama nilikuwa nimechelewa.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.